Jambo la pili au kinasaba cha pili, vitu gani vinamtengeneza? Ni maandalizi ya Mungu. Maandalizi ya Mungu. Nehemia anasema hivyo sio kwa sababu ya kiburi. Anaangalia uwekezaji wa Mungu kwenye maisha yake, maandalizi ambayo Mungu amempatia. Ukitaka kujua Mungu amekukusudia, angalia aina ya uwekezaji ambayo amefanya kwenye maisha yako. Kwa mfano, kwa upande wa Nehemia, Mungu alimwandaa kwa kumweka kwenye corridors of power, kumweka kwenye jumba la kifalme. Ukisoma kwenye sura ya kwanza na sura ya pili utaona Biblia inaonyesha alikuwa sehemu moja inaitwa Shushani ngomeni, na kazi aliyokuwa anafanya ni mnyweshaji. Mnyweshaji alikuwa ni mtu very influential, alikuwa ni mtu mwenye sauti kubwa sana kwa mfalme, alikuwa ni kama mshauri wa mfalme. Sasa maandalizi, Mungu hafanyi vitu kwa bahati mbaya. Angalia makuzi uliyopitia, maeneo ambayo Mungu alikupitisha, watu ambao alikukutanisha nao, kuna aina ya mtu Mungu alikuwa anamtengeneza. Sasa yote hayo Mungu ameyatengeneza kwa Nehemia. Amempitisha kwenye jumba kubwa la mamlaka, alafu amempa kazi kubwa ya kushauri mfalme, amempa influence aliyompa. Angalia, huyu ni mtu ambaye anajua masuala ya itifaki, anajua mambo ya protocols, mambo ya kiuongozi, anajua mambo ya kijeshi, anajua mambo ya kisiasa, anajua mambo ya nguvu za uongozi. Anafahamu haya. Ameyafahamia wapi? Ni Mungu alimchukua kwa namna yake akasababisha awe kwenye jumba ambalo ataona yote hayo. Kwa hiyo ameandaliwa mno kuliko mtu yeyote. Hao wengine wote hawajaandaliwa kama alivyoandaliwa Nehemia. Sasa na uwekezaji wote Mungu amefanya kwenye maisha yako na maandalizi yote Mungu ameweka, amekupa exposure, ameruhusu uone uliyoyaona, ameruhusu uende nchi ulizoenda, ameruhusu uwe na access na watu ulionao, ameruhusu ushike fedha ulioshika, ameruhusu uwe na kiwango cha elimu ulionayo, ameruhusu utembee mikoa uliyotembea. Angalia ambavyo Mungu amekunusuru na ajali nyingi kiasi gani. Angalia ambavyo Mungu amekuepusha na mitego na hila mbaya kiasi gani. Huoni hayo ni maandalizi makubwa sana Mungu amefanya ili akupate wewe. Sasa unataka kukimbia, unaenda wapi? Huo uwekezaji wote haupaswi kuleta matokeo sifuri. Huo uwekezaji wote lazima kuta za Yerusalemu zikamilike, lazima kuta za mji zijengwe. Ndio maana Nehemia anamwangalia nabii anasema, mtu kama mimi ambaye Mungu amewekeza namna hii nikimbie? Sasa jiulize, Mungu amewekeza nini kwako? Najua Mungu amewekeza. Jiulize, amewekeza nini kwako? Najua kwa hakika Mungu amewekeza. Usikimbie, mtu wa Mungu. Jambo la tatu, muda wa Mungu. Muda wa Mungu. Nehemia anazungumza hivi akitokea kwenye ufahamu ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye anayaratibu mambo yake kwa majira na nyakati. Anajua hii ndio saa, huu ndio wakati wa Bwana. Anajua hii ndio moment. Sasa Mungu akikupa moment, akikupa saa, akikupa muda, alafu kila mara ukasema ngoja nikajifiche, alafu nitarudi nitaendelea, utagundua umepoteza muda, na Mungu hapendi kupoteza muda na hapendi kupotezewa muda. Kwa hiyo ni vizuri kujua Mungu anaporuhusu moment itokee, seize that moment. Tumia huo wakati. Wekeza kwenye huo wakati, jimimine kwenye huo wakati, badala ya kuanza kukimbia eti kwa vile kuna hatari imekutisha. Na nataka uone wakati uliokubalika ndio sasa, ndio neno la Mungu nasema hivi. Kuna wakati ambapo Nabii Hagai anawauliza wana wa Israeli, anawauliza hivi, je, huu ndio wakati?
wa kujenga nyumba zenu zenye mapambo na mbao na mapambo mazuri na kupendeza. Hagai sura ya kwanza. Ugomvi wa Hagai nabii na wana wa Israeli sio kwamba wanajenga nyumba. Ugomvi sio kwamba wanapamba nyumba zao. Ugomvi ni muda. Ugomvi ni muda. Muda huo ulikuwa ni muda wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndio maana anawaambia pandeni milimani mkakate miti mjenge nyumba ya Bwana. Kwa hiyo muda huo ni wa kujenga nyumba ya Bwana. Alafu anasema atafurahi na atatukuzwa hata milele. Alafu sasa mrudi mjenge zenu. Kwa hiyo swala ni muda. Swala sio nini unafanya. Swala ni muda. Sasa muda huu ni muda wa kujenga ukuta wa Yerusalemu. Muda huu ni muda wa kujenga hiyo ndoa kaka. Muda huu ni muda wa kujenga hiyo ndoa dada. Muda huu ni muda wa kuhudumia hao watoto. Usiwakimbie. Muda huu ni muda wa kuhudumia hilo kanisa. Kesha, soma, omba kwa ajili yao. Tumia huo muda sawa sawa. Muda huu ni muda wa kukuza hiyo kampuni brother. Kwa hiyo wekeza muda kwenye hilo kampuni. Ni moment. Hiyo moment ikipita, imepita. Na gharama yake ni kubwa sana. Kwa Nehemia, hali akijua utendaji wa Mungu umefungwa ndani ya muda, akagundua sio mimi wa kukimbia. Mungu amenipa muda, sio mimi wa kukimbia. Kwa hiyo aje atakayekuja, aje adui ajavyo, sitaondoka kwa sababu mimi ndio mtu wa saa hii.